Kama unalia.
Hapana.
Kumbe.
Unajua ka gravity kanapoingia ndani ya kaakili lazima kavichwa katanuke hivi bwana. Yey.
Na socks mbona hujavaa?
Mawazo.
Ah, tuache haya. Tunakula nini leo? Tunakula nini? Maana mimi hata sielewi kinachoendelea. Mchana ndio ushafika. Toka asubuhi hatujala. Tunakula nini?
Ah. Kwani kale kaunga kajana akajabaki kale?
Unga wa jana umebaki wa mtu mmoja tu. Na sisi tupo wawili.
Ah, kwani tunakulaje? Tunakula hivi ngwamu, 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 ngwamu.
Haya, tutakula bila mboga.
Sasa mimi nilikuwa na 300 nataka nikatafute kadiri kali yako huko. Nilikuwa na 300 tu.
Labda 300 ndio tufanye mboga. Na sijui mboga gani tutakayonunua.
So. Miaka nataka nikatafute kadiri sasa.
Mimi hata sielewi jamani maisha haya. 300. Nyumbani kwetu tulikuwa tunakula 30,000. Kaishia na michemsho yako ya michicha.
Sasa nunua kamuchicha
Wewe. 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 Wewe mla michicha. Unalala tu. Shika, shika michicha yako, shika.
Nani?
Shika na cheche zako hizo hapo. Haya, kula sasa michicha yako. Kula. Kula michicha yako, si ulinituma michicha mimi? Umeona? Umeona?
Wewe unakwenda wapi wewe?
Umeona? Umeona? Nashangaa shangaa tu hapa. Yaani kazi kulala tu.
Yaani kale ka 300 ndo umepata vyote?
Sina shida na mwanaume kama wewe. Umeona? Umeona?
Wewe ngoja unaenda wewe, subiri, subiri kwanza, subiri. Subiri.
We!
Ngoja wewe usinitanie wewe. Wewe mimi unanichukuliaje kwanza?
Nakuchukulia poa. Nakuchukulia poa. Kinachokushangaza kipi?
Wewe umeolewa kwingine tena nje?
Mimi sijaolewa. Kwa hiyo anaolewa ndo anapewa vitu kama hivi. Wewe mbona umenioa hunipi vitu kama hivi?
300 unakuja na kaka kamuzigo kabisa.
Ndio, na bado.
Umebeba kakenta kazima.
Kwani mimi siwezi kufanya biashara? Biashara ndo nimefanya, nimeleta na vitu.
Kabiashara gani mumeo akajua? Subiri kwanza.
Tajiri, embu.
Wewe uondoke kokote bwana, unieleze kitu.
Wewe unajua thamani ya hivi vitu mpaka unaniharibu haribu.
Thamani hivi vitu mume wako ndio mimi natakiwa nijue kasamani kaka kitu.
Mimi sina mume bwege bwana. Hebu
Wewe usiniite kabwege mimi. Nitakutafuta kidole yako. Umesikia? Subiri, njoo.
kuna mwanaume kama wewe.
Lazima ukanionyeshe huyu nani kakupa hivi. 300 unakuja na kamfuko kazima kamejaa hivi.
Mwanaume kama wewe.
Kama mwanamume kama mimi na mimi nataka nikajue sasa.
Kaweke ndani. Kaweke ndani.
Nikaweke ndani eh?
Ndio.
Haya, shika huko tukaweke ndani. Twende ndani huko.
Bwana mtake hebu niache bwana, nataka hapo.
Unataka nikuache? Mimi lazima nikajue haka kanani katako nani.
Alafu kishajua.
Wewe unanitani ujinga. Fungua kamulango hapo.
Basi tunaenda.
Fungua kamulango. Jinga ni subiri hapa hapo. Ukanionyeshe sasa. Wewe kumbe una kabiashara uniambii kabiashara.
Mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe. Mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe. Naona biashara kidogo naenda nafuu, lakini sipopunguza hizi kwa kutafuni kidogo, naweza kanitodea hapa. Yaani toka nimeanza kufanya biashara hii, faida ninazopata ni kiasi sana. Nyingi inakuwa nimewekeza kwa akina mama na discount. Sina wasiwasi kwa sababu kina mama wakati mwingine hata mchana wananiitia chakula. Kama mke wangu yule mama Asumani, kila siku jioni lazima niletee ubwabwa na kuko. Alafu mke wangu huyu mama nani huyu? Mama Frenki. Na lazima mchana niletee ugali na samaki kitoga. Alafu na king'asti fulani kiko hapo cheupe cheupe kile. Kile kinapenda sana kuniletea mimi ubuyu. Ubuyu sijui wapi ule. Sio mbaya. Nasema nipi nikupi? Mtaji wa maskini nguvu zake mwenyewe. Usipojua kuonga basi wewe huna kitu.
Wapi? Twende. Wewe unaenda Wewe toka wewe. Wewe twende ukanionyeshe sasa. Eh?
Mbona unanimwagia hivi biashara zangu kwa nini?
Hivyo hatutumii.
Ah, kumbe waka eh. Sawa sawa.
Mimi nimefanyaje tena?
Mume wangu kaniambia tu nirudishe vile vitu.
Mmeo? Sasa umerudisha vitu wakati mmenunua kwa nini jamani?
Wewe ndio unaojaza makapu ya wake za watu kwa shilingi mia vidogo tu eh?
Wewe umetoka hapa sasa hivi kwa genge?
Wewe weka sasa, unataka ubishane na mume wangu jamani, wewe weka tu uko ndani.
Ehe, kwani hivyo shilingi ngapi unauza hivyo?
Hii shilingi 300.
300 eh?
300.
Ah, 300 yake hii hapa bwana. Nilimpa mimi hapa. Mimi nataka ninunue kama hivyo kwa bei hii.
Eh?
Unaitika? Kila mla cha mwenzie na chake leo uliwa.
Mbona nieleze maneno machafu kama hayo?
Mume wangu unamharibia tu kaka watu biashara jamani.
Namharibia eh? Wewe kwa hiyo ndio unaofanya wake za watu wanatumwa kwa shilingi 200, 300, wewe unajaza kakapu ndu.
Sasa mume wangu jamani, maneno gani hayo ya kuongea mbele za watu?
We dada we, mbona inafikia hatua mnanifanya mimi kama mahakama?
Sasa maneno haya
Njoo huku, njoo bwana, njoo huku, njoo.
Eh? Sasa mimi huku ninamzama na mali kama hizo nafikiri
Mali iko wapi bwana? Kaimbe dodo hapo. Ndio unatuvunjia sisi kando ketu.
mimi ni mtu. Ah, samahani blazo. Mimi si ni mtu kumwachia.
Ah, njoo huku.
Unasema nije huku nje?
Toka, toka, toka huku.
Mume wangu jamani, mbona unapenda ugomvi jamani?
Toka huku.
Ngoja nichukue kisu maana si wauza genge lazima tutembee na kisu.
Wala usitoke, utaniachia tu. Ah, usitoke.
Ngoja nitoke. Lakini samahani sana najua.
Sasa mume wangu unaanza kuvua nguo jamani mbele za watu jamani.
Eh? Nataka kaniachie mimi, kataniamini.
Sasa si huyu anatoka, si huyu anatoka.
Ah, wewe mwache tu kwa sababu mimi ana mtu kwanza mimi hataki kiji serikali.
Eh? Nani?
Toka nimeanza mimi biashara hii mwaka huu wala hata siku moja mimi sikupata matatizo kama haya. Wewe umenivamia mahali pangu mimi pa kazi.
Mahali pako na umevamia kwenye kandoa kangu.
Na sisi watu
Rudishia kagenge kako hapo. Unaona? Haya, niambie bwana.
kwani nashindwa kutulia nyumbani?
Sasa kwani mimi sijatulia nyumbani? Wewe si ndio umenipa vitu vyako vingi. Mimi nilikuomba.
Yaani mimi
Mimi
Wewe
nimekulundikiwa vingi.
nilikuomba,
nimekuita huku.
Wewe acha uongo, wewe mwanamke wewe muongo tena muongo kabisa.
umenipa vile vitu vya 300, vile vitu vya 300.
Kwa nini vamishi ngapi hivi?
Wewe si ulinipa bure. Si ulinipa bure na hela ukaniambia niondoke nayo.
Ah, unajifanya ah, kumbe leo unaniruka, si ndio?
Wewe ulisema kule nyumbani mnafanya biashara na nani?
Mimi sitaki unanigombanisha na mume wangu.
Kwanza nakuuliza maswali matatu, umesikia?
Eh? Eh, niulize.
Nitajie wauza magenge 6 ambao hawana vitambi. Mnanenepa kwa kuridhishwa na wake za watu tu eh. Hebu njoo, njoo kwanza, njoo.
Ah, usinivute, usinivute ofisini kwangu.
Ah, we njoo, njoo kwanza. Wewe katoto, we.
Usinivute. Mwizi! Mwizi huyo!
Nani? We nawe kumbe akili zako we kaboksi tu eh.
Sasa mume wangu jamani.
Yaani una akili kama kagia boksi.
Hiyo ndo akili, hiyo ndo njoo tuchukue vitu.
Unaona? Naleta ujinga bwana.
Sasa hiyo ndo akili mume wangu. Hiyo ndo umetumia akili. Hapa cha kufanya tuchukue vitu tuende navyo nyumbani.
Tuchukue vitu tuende navyo wapi?
Nyumbani.
Hapa tunauza kagenge hapa. Kwa
Sasa mwenye genge akirudi, mwenye genge akirudi.
kagenge kamebinafsishwa bwana aka. Kakwetu sasa hivi.
Yaani mimi sijawahi kuona, yani hata sijui macho yangu yalikuwa wapi wakati naolewa na mwanaume kama hutumiagi akili mume wangu.
Wakati tunamfuata vile mnafuatana fuatana, mnafuatana fuatana. Ulikuwa mwenyewe unajiona una akili. Niokoteka kofia kangu kwa.
Shika.
Nivalishe mumeo na kagenge sasa hivi mitajiri.
Genge utakuwa nalo wewe. Na ngoja mwenye genge arudi hao.
Karudi. Sisi kwetu Shinyanga, Tabora, Mwanza, wapi tunaoa wanawake weupe kwa ng'ombe nyingi. Wewe unapewa kandizi tu. Unaenda kumuridhisha, unamuridhisha, unamuridhisha.
Ulikuwepo umbea tu nakusumbua. Badala upumzike.
Unaniita kampea.
Mbona unanipeleka mbali sana?
Yaani karibu tunafika nyumba nyesi ndo hiyo bosi.
Wacha kuongea chochote. Sema niambia bosi wako yupo.
Yaani di bosi yupo.
Ah, twende.
Yaani mimi mwenyewe mimi da.
Ujue mimi nimekulea sana. Kwa kesi yako wewe jinsi ilivyo mimi ningekubidua bidua njia nzima. Twende nipeleke.
Sasa da bosi. Bosi. Bosi.
Ah, Sabani. Kusarudi, mbona mapema sana Sabani? Ah, kumbe sio Sabani, we nini?
Bosi da, yaani bosi di.
Sia genge bana.
Halo, bosi, samahani njoo.
Ah, nijua Sabani.
Ah, njoo kwa tuongee vizuri.
Ah?
Wewe unamtambua huyo?
Hii. We naitwa nani?
Ah, mi bosi naitwa Shabani mi, yani da, yaani ushanisahau.
Hii mimi pana jua hii.
Di.
Halo wewe kijana, usiondoke. Mbona unanisumbua?
Da, yani huyu ndo bosi wa da, sijui wapi.
We najua mimi. Hii naitwa nani baba?
Ah, nakuuliza unamfahamu huyu?
Wewe naulizwa hapana jua mimi. Wewe naitwa nani? Hii.
Da, yani leo ni juu, yani da, di, yani bosi di.
Sasa wewe dogo.
Huyu si ndo Kanjibai?
Nani?
Ndo bosi wangu Kanjibai.
Nani naitwa Kanjibai? Nani baba nasema mimi naitwa Kanjibai?
Si wewe Kanjibai au vipi?
Mimi panaitwa Kanjibai bana.
Ni
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Shebedu, toto ya kijiweni.
Du.
da, yani leo di.
Ah.
Ah, sasa samahani sijaja kwa hayo. Naomba unafikiri mimi ni askari.
Naona navaa sare kabisa baba.
Kwanza kesi niliyokukuta nayo ni kesi mbaya sana. Unanielewa eh?
Ikesi kweli.
Ina kesi baba.
Mimi sina muda wa kuonekana kama hivyo, wananchi wakanizoea, madishani wakanichungulia chungulia, sitaki. Sawa? Wewe si umjui huyu?
Mimi pana jua hii. Mimi wewe najua mimi.
Emlete. Sasa mimi nashindwa kuelewa.
Mimi labda kama fananisha sawa, lakini pana jua mimi.
Mnafanya biashara kama hizi. Wewe kama ndio wewe, kama ni kweli unafanya biashara hii, utajuta.
Ah. Hii hapa itakuwa.
Angalia. Mnauza unga mwingi kiasi hiki. Mnapitisha wapi nyinyi? Mnaweka kwenye viatu.
Hii jinga sana hii.
Unga ni gharama, watu wanakula kama pipi, watu wanakufa.
Yani di.
Pale airport kweli unga kama huu utapona kiasi gani? Sasa nasemaje? Hii sio tatizo. Hii issue kubwa, hii kwanza issue ya dili. Sitasumbuka na nyinyi. Wewe bwana mdogo, nikikukamata nitakupotezea muda wako.
Mwanao kweli yani mimi dei, yani mimi haki ya Mungu, yani ukinikamata
Mimi nikiwashika kama wewe nikikushika nitakupotezea maisha yako.
Hey.
Hebu chukua 5,000. Mimi naondoka nayo.
yani ile 5,000 yani nimeokota dodo kwenye mwarobaini.
Sina shida. Yaani sina shida kabisa. Tusitafutane.
Mimi sikutafuti bosi, sikaukataa bwana mzigo wake.
Umeelewa eh?
Wewe Sabani jinga sana. Wewe zigo milioni 200 nachukua 5,000 jinga sana.
Sasa basi
Wewe unasema nini?
Hii mimi pana jua hii.
Ah, nakuuliza wewe Muhindi unasema nini wewe?
Ah, mimi naona nasangai inakuja kwangu naita mi bosi, mi pana jua hii.
Wewe Kanjibai unasema nini? Umesema huu unga shilingi milioni ngapi?
Eti naulizwa wewe mwenye zigo yako.
mimi sielewi.
Wewe ndio umeropoka. Sasa mimi wewe
Ah, pana.
Mimi nabeba.
ndio unajua gharama ikuto, kumbe wewe ndio mwenye huu unga.
Ah. Pana hii we nakamata mimi nakamata hii.
Unamsakizia tu huyu Mswahili. Kumbe nyinyi mnatuharibu sisi Waswahili, mnatusakizia majukumu.
Ah, baba pana ngoja sikiza baba, pana.
Naondoka na wewe. Nini?
Wewe nakamata mimi nakamata hii. Mimi naitwa Shebedu, mimi kwanza sio mindi baba.
Wewe umeropoka kitu gani hapo wakati mimi nataka kuondoka?
Baba, we nani baba pana.
Bosi wewe nenda tu.
We Sabani nasukuma Sabani.
Aha, kumbe jina lake unalifahamu ni Shabani.
Ah. We mi pana jua hii baba.
Unamjua eh? Unamkataa. Si ulisema umjui?
Pana jua mimi.
Wewe si unaenda unijui.
Ah, we Sabani kama natoka tafukuza kazi mimi we Sabani.
Bosi
Anaitwa nani huyu?
Ah, we mbona nasukuma mimi?
yani leo unanikana. Sasa wewe si
We
Sasa sikiliza,
ulinikana bosi?
jinga sana hii.
nakupa iko kidhibiti, twende moja kwa moja.
Bosi wewe ulinikana.
Wewe labda kama ungetaka na wewe ningekupa shilingi 5,000 ningekuachia.
Milioni 200 eti milioni 200 baba, hii yunga yake hii.
Ah, kumbe bei bado.
Sasa pande.
Wewe kelele wewe.
Da.
Unatakiwa kutii sheria.
Sasa pande mimi baruti sijachoma mimi, baruti kachoma huyu mwana.
Ah, wewe ujiangalie basi.
Wewe unasemaje wewe?
Baruti sikuchoma mimi, baruti sikuchoma mimi.
Afande.
Wewe jiangalie.
Sikuchoma mimi baruti afande basi.
Subiri basi hapo unamsumbua afande.
Wewe nimekutoa kule mbali, nimekuleta mpaka hapa, unaanza kunisumbua tena.
Afande.
Wewe unajua unatuzingua unajua.
Hebu njoo hapo, rudi, rudi, rudi. Rudi, rudi.
Afande da.
Kila mara sisi tunawaeleza ufuate sheria. Inapofika mwisho wa mwaka lazima wewe unatakiwa muwe watulivu. Leta ujinga bwana. Yote anaweza kufikiria nia ya kukimbia, aone atanikuti wapi. Mimi nakutangulia.
Wewe sasa unakuja wapi sasa?
Wewe unaona shida gani?
Da.
Hapana, hapana.
Nikupeleke selu?
Hamna mimi
Basi afande.
Nikupeleke selu?
afande sero mimi sitaki kwa sababu mimi da huko.
Sasa ninachoeleza nyinyi, inaonekana nyinyi mwaka huu nyinyi mmeuanza vibaya.
Samehe bwana.
Raia mwema mara nyingi hapendi mikwaruzo.
Sana.
Wewe unachoma matairi.
Alochoma matairi.
Wewe unachoma matairi.
Sasa afande.
Bwana.
Afande wana da afande.
Afande, bwana.
Wewe mkubwa mzima unapiga piga mabati. Unapiga piga mabati.
Afande. Sio tulia.
Afande mnazingua nyinyi.
Unapiga piga mabati.
Mwambie bwana.
Oa mwambie basi mwanangu. Oa mwambie.
Takutandikeni kweli, hakuna kuleta mambo ya kijinga.
Wewe una mdomo, una mdomo.
Na nyinyi naweza kusema mwaka huu mmeuanza vibaya.
Wewe una mdomo.
Usipoangalia kombe la dunia mtaiangalia gerezani. Watu tunakaa tunashinda kulala vizuri. Mimi nilikuwa niko nimepumzika leo, sio shift yangu. Mnanifanya mimi nimeamka nimekuja.
Ya jamani.
Wewe tulia wewe.
Afande. Afande nisikilize mimi
You know my classification? You know my classification?
hamna. Hamna.
Fanya ujinga wewe.
Sikiliza.
Tandika mtu na naendi sehemu zake.
Mwambie mwenyewe.
Kamanda kama nini? Mwambieni basi.
Wewe usimwambie.
Ai.
Nyinyi mnanitisha.
Afande. Hamna. Oya, mwambie
Oya Masele, kama
Mchaneni basi.
sasa tumchane kwa sababu mambo kama atakufa
unashindwa. Poa, mimi naenda kumchana. Poa, mimi naenda
Poa mchane,
ujue.
kumchana.
mchane basi fresh mchane.
Nyinyi mnaogopa rafiki yangu. Kamande, naomba msamaha wako. Sisi vijana tumekosa. Najua li taifa letu.
Sasa
Sasa tumekwambia hivyo.
Oya wewe. Afande, si hatujamwambia hilo na wewe upo kwa hilo.
Tumekwambia hivyo.
Sasa
Nimekwambia hivyo.
Haya liso sikia hapo au?
mmesemaje nyinyi?
Tumekwambia hivyo.
Nyinyi huyu mmemtumi nino?
Wewe sikia mtuma nini sasa?
Wewe si ndio uongee
Huyu nyinyi mmemtumi nino?
Wewe. Oh, kwa kumwambia hapana.
Sina maulizi swalo.
Si umuulize tu sio mtu.
Sasa mwambie.
Haki ya Mungu nasema kiwewe leo nakutoa kwenye burangata yangu. Wewe una akili kweli? Wewe wakwenda Moshi bila kunipatia featuring kweli wewe? Wewe unaniletea mimi za kipapli papli.
Masawe kidore na macho Masawe.
Haki ya Mungu kuanzia leo na kwesale, wewe sio ndugu yangu. Kiwewe wakwenda kula sikukuu Moshi wewe, halafu mbenga kadha mbenga umekula kule Krismasi mpaka mwaka mpya. Wewe wakuniacha mimi wewe? Hivi kumbe wewe ni suruali wewe.
Masawe naomba na mimi naomba unisikilize Masawe.
Nikusikiliza nini wakati tayari umenishanipandisha BP hapa na nitakupa kende.
Masawe bora mimi. Sikiliza Masawe, naomba upunguze kulia. Masawe siku zile mimi napanga safari, wewe Masawe ulilala.
Sasa nililala ulishindwa kuniamsha we kunguni wewe.
Nikaona Masawe kwamba nikianza kukuamsha mimi nitachelewa basi, nikakuacha ulale.
Sasa kiwe kama uliondoka, kwa nini uliondoka na nauli ukanifokoa?
Na nikiona kwamba Masawe umelala, hata nikiacha nauli utashindwa kuiona kwa sababu Masawe umelala.
Haki ya Mungu mtoto, katika siku ambazo umeniletea mimi majaribu, we sio ndugu yangu kuanzia leo.
Kama Masawe unaona kusema mimi sio ndugu yako, haya.
Nakwambia we ni mkibosho, sitaki tena kuzuiana na we, umenielewa?
Mimi mkishumundu.
We mkishumundu, achana na mimi, mimi mtu wa marangu, umenielewa?
Hata mimi Masawe naomba niacheni na wewe.
Kushirikiana kwa undugu kuja kule kwenu kudo, wewe usiniletee ujinga wewe.
Hey.
Kwenda achana na mimi kuanzia leo.
Yaani Masawe hata mimi urafiki.
Nakwambia usinisogelee, mimi sio rafiki yako cha yangu. Nikiona namba yako inaingia kwenye simu yangu na kufeka na kata hicho kichwa.
Na mimi sitaki mawasiliano yako.
Na usinipigie ngedele wewe.
Na mimi sikutaki.
Na usinijue.
Tusijuane Masawe.
Nitakunamba makofi wewe.
Yerewe! Masawe naomba.
Wewe kikirwa wewe usiniletee majaribu kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo Masawe, njoo rafiki yangu tuagane.
Achana na mimi wewe gengele.
Kwa hiyo Masawe tunaagana tutakani.
Kuanzia leo kwenda usinijue.
Aya, tusijuane.
Nakwambia achana na mimi.
Safari njema Masawe.
Kwenda peleka huko.
Si tumeachana na mimi usinijue wala nini. Kama urafiki umevunjika uvunjike hapa hata kaburini tusijuane. Kwa sababu laini yangu anaijua namwekea mimi laini mpya. Ngoja kwanza niandike namba yake alafu ndio nimtaarifu Masawe kwamba tusijuane. Hata kaka kuchorea kanatosha. Sasa anajifanya mjanja sana. Hizo nimekuacha Moshi. 0 1 9 ni ngapi? 17. Alafu ni tena 42. Alafu ni tena ni 12. Subiri. Kanalalamika mdomo mwepesi mwepesi utadhani kara makande. Kaja kananefukia hapa. Hii laini inavunjwa. Laini yako inaivunja. Kwa sababu anajua namba yako sana, anajua ndo hii. Hii laini inaivunja. Namwekea laini mpya. Na hata nyie mnaopita juu ya ndege msimwambie huyo Masawe namba mimi katoa wapi, msimwambie. Shamwekea namba mpya. Hii laini ni mpya kabisa, utojua namba gani. Kitu kinawaka hapo. Subiri namwekea hewani. Thanks God. Okay. Bora inaita. Hata niko. We Mburura. We Mburura Masawe. Anaongea hapa kiwewe, mtoto wa Kishumundu kule, rais wa Kishumundu. Eti unajifanya unifahamu kiwewe. Nakwambiaje? Wewe si ndo Masawe? Hii mimi namba yangu mpya. Nasema utoijua tena mpaka unaingia kaburini. Na utoweza wewe kunipata mimi. Wewe umejifanya mjanja kukatana. Naongea hapa kiwewe mwenyewe. Ndio hivyo, tusijuane. Na namba yangu kama utoifahamu nakwambia. Hii namba yangu ni mpya, nimeweka mpya. Ile ya mwanzo nimeivunja. Kabisa nimevunja.
Ninaongea kwa hasira. Eti kanafanya yeye sijui nina nini. Nimemkomoa tayari.
Una lolote boya Kishumundu wewe unanitishia. Unanitishia. Kiwewe unanikoromea mimi katika simu yangu. Nitetana. Alafu mtoto alikuwa na wazo kama za kwangu eh. Alifikiri na mimi nilikuwa na time naye. Na mimi nilikuwa nimeshakuchukulia ya kwangu. Nikuondoe kwenye hii dunia. Eti kwa ajili ananitishia maisha. Mtu akishumundu na mtu wa Marangu wapi na wapi. Wewe unaweza kuwa boya kama we, niendelee kukaa na we katika hii nchi. Naleta mambo ya ajabu. Wewe unaniletea mimi mambo ya kijingajinga. Tulia. Ngoja niandike. Ndio. Tulia sasa. Nimuonyeshe eti ananitambia mimi na kuniletea mambo ya kimaisha maisha. Wewe ukale kule sikukuu. Mimi nionekane ni mtu ambaye sieleweki eleweki na navunja ile yani yake. Tuone kama hiki natupa kule, kinatupa huku. Yaani siku ukinyanyuka na we mkaungana kiwe hata nipata hewani. Lakini kama hujanyanyuka hapo we kobe na we kobe, haki ya Mungu mpaka naingia kaburini. Wewe utaendaje kula sikukuu? Alafu tulikubaliana tukifa tuzikane wote. Kiwewe nikampa nafasi ya kunioa. Tena akalalamika hapo nimzalie watoto watatu, nikamwambia Kiwewe nitakuzalia wawili. Bado ananiona mimi nkobe, anakwenda kujitambulisha peke yao kwao. Na hata kama ulikuwa unataka nikupe watoto sikupe hata mmoja. Bora nikazae na wamachame kuliko mkibosho una akili wewe. Akula ndo alikuwa ananipa nuksi nisitoke yule mwewe. Ado we kobe. We kobe Kishumundu. Masawe mtata hapa the building change toto la Marangu mtoni. Sikiliza nikwambia we kunguni. Na kwesade kuanzia leo. Yaani hata ukinikuta kwenye basi lolote linakwenda Moshi, akia Mungu panda la kwenda Tarime, nitakuua. Achana na mimi kuanzia leo kiwewe, umenielewa? Na hii namba ni mpya. Na sijui kama utakuja kuiona katika macho yako. Na utojua nimeenda nchi gani. Iwe African Stan ama narudi Moshi. Na utonipata tena hewani kuanzia leo. Una akili. Wewe unaniletea mambo ya ajabu. Nasemaje kiwewe, kuanzia leo mimi sitaki.
Ah, don't say na habada.
Na yani bosi, tangia yani ugonjwa huu siku zinavyozidi kwenda ndo Kiswahili kinakutoka kingi tu.
Oh. Ah, da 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 da. Sabani. Nishina hai da da shina hai.
Angalijua nijua tayari ushachafua tena.
Mimi nafika mwisho Sabani, mbona bado sikia joto bana. Da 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 da.
Da. Bosi wangu yani ukifa wewe mimi tena nitaishi nitakaa na nani?
We Sabani jinga sana jue bana.
Sababu
Mimi nakufa. Mimi nani unakwambia nakuja chukua we sema mimi nakufa Sabani.
sasa bosi, nikwambia kunywa dawa utaki.
Ah.
Dawa zimenunua tangia majuzi zinakaa.
Somji nakuja chukua nasema mimi bana. Somji nakuja fata mimi.
Sasa tangia unaumwa somji somji, hata kutokea hajatokea somji.
Iko nambia kesho nakuja sasa Somji bana. Da, da, da.
Sasa wewe bosi, ujue unachonichanganya mimi kitu kimoja. Wewe unaumwa utakufa, kwa sababu wewe uking'ang'ania somji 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 somji.
We Sabani, Sabani jinga sana wewe. Wewe nasema mimi takufa, takuja mwambia Somji. Sabani nasema mimi takufa, Sabani.
Bosi, yani wewe sasa bosi, sisi twende hospitali, somji huyo aje huyo.
Tamwambia Somji. Sipitali gani bana, mimi nakwenda Bombay, Somji nambia nakuja kesho bana.
Sasa mara ile wiki iliyopita ukaniambia kesho, ni kwa pili yake ukaniambia kesho, inakuwa kesho kesho kesho.
Bani.
Twende hospitali bosi. Yani
Sogea Sabani kidogo takalala. Yani kila napolala nasikia ovyo Sabani nauma sana bana.
huyo somji mimi sijaeta kumuona. We somji unaumwa somji
Somji bosi kubwa sana. Bombay yote najua Somji.
bosi.
Sabani. Kila sehemu nakaa nasikia ovyo sana.
Sasa uwe bado bosi, we twende tu bosi.
Bado malaria iko na.
Bosi ukimsubiria Somji bosi utadedi.
Twende wapi Sabani? Sabani, wewe napingana na Somji.
Sipingani na Somji.
Basi tulia Sabani bana.
Ah, yani bosi unanichosha au mwoga sindano.
Yani kila nakokaa nasikia ovyo sana. Igongo hii tumbo yote nauma sana.
Yani leo sasa bosi mimi sijui nikuelewe vipi ubai.
Somji nakuja kesho, nanambia mimi kesho nakuja bana Sabani nini bana Sabani. Mimi na
Yani hapo bosi unanichanganya, sijui nijue ubaili, sijui ndo nijue.
Sabani.
Eh?
Hapana, unasikia nani roho yote nakwenda mbio nakwenda mbio nakwenda mbio, damu yote nakata kona nakunja kozi, sijuka wapi.
Yaani bosi nikukusikia tu unapolia dada dafu unang'ang'ania Somji. Kila dada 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 unang'ang'ania.
Sabani, Sabani, Somji ndugu yangu mimi bana, toto ya jomba yangu iko India Bombay pale mjini kabisa.
Sasa bosi bwana yani da bosi unaponichanganya Somji yenyewe yuko India. Yuko sijui anakaa sijui kijiji gani huko.
We Sabani.
Mpaka hata ndege yenyewe hajapanda Somji.
Sabani wewe nasema Bombay kijiji Sabani.
Kwani Bombay hamna kijiji?
Kijiji huko Kapuru, kijiji iko huko we Bombay ndio tauni pale India yote najua Bombay. Hii dunia yote inajua Bombay.
Sasa ndege atapanda saa ngapi? Na ndege kuna ndege ya saizi bosi.
Imenambia kesho Somji nakuja, natoka Bombay napata mimi hapa.
Tegemea cha ndugu fa masikini.
Sabani, hebu lala bana hapa.
Eh.
Mimi bado nasikia nakwenda mbio sana, damu nakata kona, yani bado nasikia ovyo sana.
Sasa ugonjwa sasa unaambukiza wewe. Sasa mimi nilale vipi hapa?
Lala Sabani, lala fudi fudi, mimi laliwe bana. Mimi pana kwenda hospitali yoyote hapa. Mimi napelekwa nyumbani Bombay na Somji.
Ah. Yaani hapo bosi litakuchoea.
Sabani lala basi bana.
Mimi nalala hivi bosi.
Lala hivi fudi fudi bana.
Ah, bosi sasa hiyo tena du. Hiyo bosi hiyo wewe kwani vipi ugonjwa wako kwani ndo umeambiwa na mganga na wewe dokta au umeoteshwa?
Sabani nasikiliza mimi pana sikiliza mimi.
Da, bosi di. Leo mtihani leo.
Diani iko wapi Sabani? Mimi naumwa bana, gonjwa mimi ujue Sabani.
Sasa wewe di. We mtu, yani kwani kila hivi kuna nini?
Lala hivi fudi fudi Sabani.
Hebu kwanza nipe maelezo. Nikilala hivi wewe unalala vipi?
Mimi nakuja nalalia juu, natoka na mto yangu naeka kwenye kichwa yako nalalia juu hivi chali ngalau.
Ah, kichalichali.
Nataka pata hewa nzuri kidogo, kama nalalia wewe itasogea juu kidogo.
Kama hivyo nitalala, lakini doi ulala hivi. Ah, bosi. Ah, wewe bosi yani nini?
Sabani.
Yani bosi unaniumiza.
Sabani. Hapa sasa kidogo nasikia nafuu sana Sabani bana.
Bosi wewe nafuu, mimi huku naumia di.
We Sabani, mimi gonjwa bana, mimi naumwa Sabani.
Ah, mgonjwa hadi unapona leo utaumia di.
Mimi kesho naondoka zangu Bombay, Somji nakuja chukua mimi bana.
Ah, yani hapa di.
Sabani. Sasa hapa naweza kunywa maji yangu iko wapi?
Maji hapo kwenye friji bosi.
Ile jagi kuisaondoa?
Jagi, jagi. Sasa nitajuaje jagi kati mimi nimelala bosi, jagi iliko.
Jagi iko mbele hapo bana Sabani. Hebu chukulia maji hapo Sabani.
Yani sasa nitachukua vipi?
Sabani, da.
Sasa
Sabani kama tangusha mifuko za kazi bana.
Ah, yani sasa mara nichukue jagi.
Sasa nakwenda mbio naacha gonjwa nyuma we Sabani.
Sasa jagi hili hapa. Shika jagi mgonjwa.
Jagi iko wapi? Lete huku.
Hili hapa.
Haya lete, rudisha nyuma Sabani. Sabani glasi iko wapi?
Glasi hii hapa hii.
Da. Ngoja ninywe maji Sabani. Ngoja kawe vizuri Sabani.
Ah, yani bosi.
Yaani anza sikia nafuu kabisa Sabani bana.
Ah, bosi tena di miguu inauma sasa.
Sasa guu nauma mimi ndio gonjwa Sabani bana. Guu yako gonjwa hii. Gonjwa mimi Sabani.
Ah, bosi yani ukikaa hivi mpaka
Sabani. Yaani kidogo nafuu nakuja sana sasa.
Bosi utaniumiza.
Ah, Sabani, wewe natoa pepo.
Ah, bosi tena hivi hivi.
Mbona naona nzi inapita hapa?
Ah, bosi labda wewe si mgonjwa.
Ah, sasa Sabani, peleka chooni sasa, nataka kwenda kunanio bana.
Hivi hivi.
Sasa Sabani, mimi nitakwenda na safari gani mimi gonjwa bana wewe Sabani?
Ah, yani hivi hadi chooni hivi.
Sabani.
Nitakamata uchafu mkononi.
Peleka chooni bana.
Yaani hivi hivi.
Twende Sabani.
Ili.
Yaani malaria bana, Sabani inaanza kupona sasa.
Yaani hapa makuti yote yanauma.
Twende Sabani, kama taangusha mimi nafukuza kazi wewe Sabani.
Bosi huyu soji.
Mimi gonjwa bana. Sabani. Twende peleka nikaoga mimi bana. Aya, Sabani, Sabani angusha gonjwa hii, Sabani angusha gonjwa hii, jinga sana.
Kale katoto bwana da kananuka sana. Yaani ukiwapa jezi wakirudisha na labda lazima irudi na ramani.
Inaweka humu nani uwanjano kabisa rafiki yangu yani.
Ramani unakuta ramani ya Tanzania yani ile imejengwa kabisa.
Wewe huyu hapa nani mchizi mimi ameletea wale washikaji.
Huyu si lazima akae kimya, huyu hapa, huyu wale ndo aliwaleta.
Ah, huyu ndo kawaleta akasema machizi wapo freshi.
Jana yenyewe ile pale ile. Huyu kwenye ile shughuli tusingemshirikisha.
Ah, ile mechi mwanangu.
Angalia leo alivyochoka hiyo.
Sema wewe nyie hapa mjui tu nyie.
Sema nini? Oya.
Mimi hapa nawaza nini ujue? Ile demu wa jana.
Ah, yule kitu cha mtungo au?
Jamani demu wa jana jamani. Jamani kwa wa kwanza la shema siara mjue. Mjue kwa wa kwanza la shema siara.
Hamna.
Ah, mimi sina kuchana.
Sasa nimalizia ndo la.
Au.
Unajua kucheka mwanzo sio la. La nimalizia kucheka.
Au. Wapi wewe uliona wapi wewe?
Lakini mwanangu,
Uliona wapi? Wewe fana nivae mimi. Afa huyu yovaa wewe si unavaa nini gunia?
Mimi nakwambia aje anayemalizia kucheka ndo anayefaidi.
sikiliza nikwambie.
Ah, alikwambia nani?
Sikiliza nikwambie.
Tu nimecheza naye.
Wewe unaweza ukacheka miaka mitatu.
Eti yeye huyo anasemaje? Wa mwisho ndo akapata la wakati alikuwa analia huyo.
Mimi ule mtama kwa sababu ule alikuwa mbinde kumkaba. Mimi nimemkaba roba, wenzangu huku mnamaliza. Huyu dogo dogo nimemkubali.
Au huyu hajakutana na vitu kama vile.
Mimi nilikuwa namtafuta kumbe yupo, nilijua kapotea.
Nikanilioa vile.
Wakati tunahangaika naye kumwangusha, huyu si alikaa pembeni.
Sasa ni yani nipe tabu. Sasa wewe fikiria ndugu yangu. Nijipe tabu kumkaba wakati mimi ndo wa kwanza.
Mimi nakubali featuring, nakubali mtungo. Kwa sababu nini? Pale kwanza una gharama.
Halo mambo zenu jamani. Naona mmetulia.
Yule yule.
Tupo dada.
Mpo eh?
Vipi habari?
Basi kwa taarifa yenu, si mlifanya ajanja jana.
Oya.
Alikuwa leo.
Kumbe kizani noma kumbe baya hivi.
Kwa taarifa yenu ndo nakupeni makavu yenu.
Kwani vya usiku vinaonekana
Mimi nilikuwa nakung'ang'anizieni. Jamani mimi sitaki, niacheni. Niacheni jamani, niacheni jamani, mimi nakuoneeni huruma. Oh, utuone huruma sio umetuzaa. Sasa kama sijakuzaa, naona jana mlikuwa mna kimuemue, mna ugwadu, mna uchupa eh?
Songo.
Mna usongo eh?
Sijakaongea kumbe kaenda polisi.
Mmejifanya kujisevia, mmeniona mie take away. Nyinyi mtashtakiwa na mtenda motoni kwa kubaka. Mimi nitaenda kwa sababu mmenilazimisha wenyewe. Na kwa taarifa yenu, ili nikutaarifini nyinyi, kama hiyo kadi nyinyi mshaipata, kama hiyo sherehe tutaisherekea wote.
Sasa
Unamaanisha nini?
kati.
Kama turubai litaanza kwangu mimi, litakuja kwako wewe, litakuja kwako wewe, litakuja
Ah, unatishana.
Turubai.
kwako wewe.
Asante vipi mbona naanza kwenye nini?
Turubai la nini?
Vipi yani mbona sikuelewi?
Unatishana mambo kama hayo.
Turubai la kitu gani?
Wewe sema, ingia kwenye
Wewe sema tu, wewe
Wewe kama una matatizo sema,
pointi.
funguka tu yani.
sisi wajomba nini ndugu
Nazunguka eh?
Sisi tayari tushakuwa mwili mmoja, tushaunganisha damu.
zako tuko hapa.
Wewe ongea, funguka.
Ah, mshaunganisha damu. Sasa kwa taarifa yenu, mpaka hivi sasa mnajua mnatembea na mimi naumwa nini?
Nini?
Ah, konfi yenu. Nendeni hospitali mtajijua mimi naumwa nini.
Mbona ukutaarifu pale toka tunaanza mambo yale?
Kwa taarifa yako, mimi msafiri kafiri, hii safari tunayo wote.
Ashi, njoo.
Huyu anaona
Mwenzangu Shosti Gobore, unanitisha.
Sio nakutisha mwaya.
Mwaya, vipi tena kulikoni? Kwa taarifa yako mimi vitendo vyako vimenichosha.
Na kusikia bisho. Sasa mimi vitendo gani tena Binjambe?
Hebu njoo. Nimechoka kusemea pembeni. Kila siku nikikusema pembeni, mwisho wake utakuja kuua taifa zima.
Binjambe unanizalilisha mbele ya hii midi bwana hii.
Wewe hapa kijiweni unafanya nini na watoto kama hao?
Kwani mimi kuongea na watu kuna kwa tatizo Binjambe?
Mimi nachoshwa na tabia zako kwa sababu wewe watoto wengi umewamaliza. Jamani nawaeleza ni watoto wadogo sana.
Mimi kama mnifahamu naitwa Binjambe aka wali wapakuliwa. Nasemaje? Huyu kwanza leo mmogope kama ukoma.
Ha?
Yaani huyu alivyo tayari ameshapata matatizo hayo. Unaona?
Mama, mama.
Sasa ana kisasi, anagawa kadi kama mtindo mmoja, anagawa kadi, anausambaza kama njugu.
Mama. Mama, samahani, unamaanisha kama tayari au?
Kwani vipi?
Kwa sababu mimi tayari.
Eti ushamchapulia?
Unauliza makofi polisi, so nishamchapulia, nishawachapulia, walishoboka wenyewe. Mimi napita mwenyewe narudi za.
Huyu
Sio huyu hawa. Mimi napita mwenyewe Binjambe, sikiliza shoti.
ilikuwaje siku moja moja
Mimi siku hiyo na jana napita usiku.
anakuuliza wote mmewapa kwa vipi, mmempa vipi?
Kwa mara moja walinipiga mtungo.
Huo mwenzangu una nguvu. Jana
Jana hiyo. Na mimi nikaona sina jinsi.
kumbe na huyu naye alikuwepo kwenye shift.
Hilo jibaba nene nene hilo ndo ilikuwa la kwanza hilo.
Kwa elimu watoto wangu, kama mmesha mliingia hivi vya kapela bila biti.
Wewe tunawaambia nimshike miguu mali
Ndo waulize.
Mliingia kapela bila biti. Shagobole ni noma.
Naomba lete fulana ya mdogo wako.
Binjambe, Binjambe.
Mama, naomba t-shirt yangu bana.
Nisubiri tuondoke.
Usiniletee matatizo mimi.
Naomba t-shirt. Naomba t-shirt.
Ndio kanipa virus kule.
Mama kinywa. Mama kinywa.
Unamkumbuka tabia.
Mama kinywa. Mama kinywa nimesirika. Mama kinywa.
Sikilizeni bwana, sikilizeni, sikilizeni.
Mama kinywa.
Wewe ndio ulianza.
Mama Safesi bana. Mama Safesi.
Unapoanza kazi kujifundisha kitu kuna umri mdogo, unakuwa unajua vizuri zaidi.
Kuliko ukaanza mifupa ishakomaa.
Inakuwa ngumu. Sasa hivi safi, hatutumii jiwe Fatuma wala nini. Wewe tunakuamini kwanza kuangalia sehemu gani kuchora nyumba gani ina maspika mazuri, ina madeki sijui. Au si bwana?
Unaona kama mimi hapa. Mimi hapa ni kazi yapo, mdomo mwenyewe nilipigwa panga mdomo mpaka muda huu mimi nacheka tu, nimebaki kama frame nacheka tu.
Yaani
Nacheka ni yani fresh tu yani.
Yaani huyu kapigwa kapanga hapa. Meno yamekuwa kama ngiri yote yako kama ngiri.
Tulimchangia tumpeleke India, lakini sasa wangemkamata hapo.
Mimi nikipiga mswaki hapa pofu linatoka lenyewe.
Na kakila kaugali aka kapanaga. Unakaona katonge yako kanakata kona kanaingia kwenye kimekuruba tumboni.
Lakini kazi siachi.
Katumbo kameka hivi bwana, kama ngiri.
Mimi kazi siachi kazi ila naendelea na.
Wewe unakumbuka kale kadiri kajuzi? Kalipita dirishani hapa.
Dirishani. Sasa hivi hata nyumba zenye mageti manene hatushindi. Wausi wa ndogo. Wewe inakuwa unapenye tu.
Napenya kama panya.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Dogo akija hapo muombe hela.
Muombe hela, muombe hela.
Oya brother, naomba hela. Naomba hela. Hata sinitumia una banana. Mama! Naomba hela.
Oya, oya, umemuumiza mtoto. Umemuumiza, angalia mkono.
Wewe umeniumiza kabisa wewe kwenye bega.
Angalia mkono.
Umeniumiza kwenye bega.
Wewe kaumiza haka.
Wewe mbona kabisa umeniumiza?
Wewe umempiga hivi.
Wewe umenipiga.
Wewe umemvunja mkono huyu bwana.
Mnaona sasa?
Umeniumiza.
Mnaona jamaa?
Mpe kahela huyu akajitibie bwana.
Sasa hela za nini?
Tumemvunja kama mkono hapa.
Umenivunja kwa mkono kabisa.
Nimekuuma sana.
Umeniumiza. Mimi sikuwa umeniumiza.
Mpe hela hospitali.
Wewe. Sikiliza.
Unafanya nini?
Ngoja, ngoja, ngoja. Wewe unataka kumfanyaje huyu?
Hebu lete simu. Simu. Wewe simu hii tumpigie ndugu zake.
Umemuumiza. Sikiliza.
Umeniumiza kabisa.
Hivi wewe unamchezea mtoto?
Umeniumiza kabisa.
Mpe kahela akajitibie, akajitibie.
Umeniumiza kabisa. Nipe hela kabisa. Umeniumiza.
Pigie ndugu zake.
Wewe umemuumiza huyo.
Lete simu na mimi nampigia babake.
Ngoja piga.
Babake mkubwa simu hana, nampigia na mimi.
Sasa mnachukua kile kitu.
Wewe umemvunja mkono huyu, atamtibia nani huyu?
Wewe unamuumiza mtoto? Wewe.
Wewe,
Hebu ngoja kiasi, chukua kiasi.
kiatu, kiatu. Huyu anatuonyesha.
Sikiza kwanza. Wewe kuna bunduki huko.
Bunduki nataka kwenye kiatu wapi?
Niache.
Kwa kiatu, kwa kiatu, kwa kiatu, kwa kiatu.
Wewe ulikusudia kumuumiza. Tunakuwa mtambo. Tunachukua Land Rover hii.
Nani majambazi? Wewe unataka kuua?
Sio maji ya mbaazi, maji ya kunde.
Wewe unajua alokuibia?
Mimi nawajua.
Wewe unajua kweli vipi?
Najua na pale pale walipokuwa mimi najua.
Mimi natoa hela. Twende ukanifahamishe, twende twende.
Najua mimi walipo.
Haya mawani kupiachie.
Twende.
Nafahamu walipo.
Mimi natoa hela yangu. Vipi wewe dogo, sasa kufanya balaa?
Niache, wewe unaona nini wewe?
Na nini shida?
Wewe unataka nini wewe?
Nini tena?
Wewe unaona nini? Wewe unataka nini?
Hebu piga na zako bwana.
Wewe unataka nini kwani wewe? Wewe unataka nini wewe?
Kidogo vipi?
Wewe unataka nini wewe kwani?
Mbona unajua mimi?
Wewe niache bwana, unataka nini? Wewe unasemaje kwani?
Mkaa pembeni bwana.
Wewe
Ona tatizo kwa sherehe.
Wewe shati, haya toka bado. Toka.
Mtu
Bwana wewe sheta Bongo Flava wewe.
Toka.
Wewe si ndo Bongo Flava sheta.
wewe tatizo kwa sherehe hapa.
Toka.
Toka sasa. Toka, unaumiza watoto. Yaani unakathamini kajike.
Hebu nenda wewe.
Anamthamini mwanamke kuliko mtoto.
Ngoja kwanza nikubaishie. Ngoja kwanza nikubaishie. Ah, toka.
Toka hapa.
Kimbia.
Yaani anamthamini mwanamke, anamthamini
Wewe unajua sheta Melina.
Tukauze vitu jamani, tukauze hawa watatuletea huyu nani mambo mengine.
Sawa.
Watatuletea msala dogo. Chukua vitu.
Unajua sheta unatuzingua sheta. Ah, ondoka.
Halo, wewe tulia wewe.
Sheta, sheta. Ah, sio sheta kumbe.
Oya,
Jembe langu.
Tutaisha mali hizi.
watu wapigane.
Jembe langu sio, nilijua sheta.
Ufikishe hata mimi sio shida dogo shida.
Mwanangu niambie habari za hapa maskani.
Yaani sasa hivi ndiche wewe, yani humu ndani niko peke yangu navyoona. Mama toka ameanza kushughulikia mambo ya watoto kwenda shule pale, wote wamesepa. Hadi kale kafanya kazi kale kamesepa.
Sikia nikwambie, ngoja natoa kitu sasa hivi hapa. Akili yako inakaa fresh. Unajua cha Morogoro?
Yaani hapo umeongea, maana nilikuwa sijisikii vizuri, yani siko very well.
Kwa hata ugali nini hamna.
Hapa hadi mambo ya nguna, mambo ya nini naumua mwenyewe. Kale sikalikuwa kana bwana wake pale bondeni pale.
Mwanangu nilikwambia mapema. Yule mtoto ungetembea naye mwenyewe maana ndio uko kwenye mjengo.
Kale sikalikuwa na yule bwana wake pale bondeni pale kwa mzee nani pale. Pale mimi ningeanza vipi pale? Alikuwa anakapa 200 300. Leo hii unanilaumu?
Hilo ndo la maana wewe mtoto wa kiume, pika ugali tule basi.
Swala la nguna naumua mwenyewe. Na ukija kuangalia
Washikaji vipi?
pale vipi?
Habari inakuwaje?
Sasa inakuwaje majita?
Unajua mpango bie yani
Fresh yani muzuka dogo fresh
Poa.
unajua fresh yani gaga.
uko shwanga.
Unajua mbie na viatu vyangu hivi hapa ni gay pechi, gay mane.
Eh, biashara hiyo.
Wewe si una sister?
Acha sisi sema hata kale
Hizi hapa biashara. Nige hapa nige 15 tu.
Kofia biashara nini?
Hapa nige 2000 tu mjomba, hapo nige 10,000 tu mjomba ya dada hii hapo tunajua.
Eh, zote zote biashara. Shilingi 5,000.
hapa nikikapa kale kademu kangu kale hapo takuwa poa.
Cheni. Tachukua washikaji lakini
Unapewa, mbona hujiamini?
Wewe usiongee sana hapa, tulia dogo dogo, tulia hapa, huko masikani.
hiyo 350,000. Hiyo 350,000.
Poa, sogea huko.
Sema cheni upate mkwanja.
Eh?
Sogea hapa.
Nisogee kivipi yani?
Sogea hapo.
Sikiliza.
Acha wasiwasi, sogea
Unaniomba unanisogeza kivipi?
Sogea hapa.
hapa.
Acha mambo wote si watu warudi.
Sio hivyo bana.
Oa, sikia.
Nishafanya biashara.
Hapo pesa hamna.
Nisogee unaniomba unaniomba.
Nishafanya biashara, nendeni basi.
Biashara kivipi wakati vitu vyangu viko
Wewe dogo
Wewe tembea.
hapa?
Dogo.
tulia, wewe bwana mkubwa, sogea
Inakuwaje?
Wewe unaongeaje?
hapa.
Bana, wewe
Hapa unamjua nani?
Tembea.
inakuwaje?
Wewe usilete ujinga
Tembea.
Ah,
wewe.
Tembea.
nauza bana wewe vipi wewe?
Tembea.
Hapa
Wewe, tembea.
Tembea hapo.
Wewe.
sio utakutana tu tulia
Tembea.
Hapa kuna migration.
tukaa. Yaani sio
Wewe. Tembea.
Tembea sepa.
utakutana tu.
Usikie au?
Hapa masikani wanachukua barida.
Kimbia basi.
Sepa. Kitambi kama mfuko. Hawa vipi hawa? Wasitake kuleta mambo fulani hapa tukaanza kujua. Sasa vile mimi silijui, wewe hujachukua kitu.
Huo ndo mwanaume unachukua vitu faster unakausha. Sawa? Kama vipi twende zetu geto. Hapa jao.
Hapa yani usiwe na pressure yani. Kwa sababu mimi hapa yani bosi wangu mwenyewe ananiaminia yani mimi nimefanya kazi tangia niko shule. Leo nimemfanyia supply, leo nimemletea mama watoto leo. Tulia, jiachie.
Kwa sasa bosi wako yuko wapi sasa hivi?
Bosi. Ah, bosi kaenda kwenye shughuli zake sana biashara yake ya maduka yake Kariakoo.
Okay, poa Shabani. Unajua mimi sikai muda mrefu sana, nataka ni kidogo tu naondoka.
Ah, na wewe ushaanza. Muda unakaa muda kidogo.
Nawahi sasa hivi mida imeisha.
Unasema?
Nawahi sasa hivi mida imeisha Shabani, tufanye basi fast
Sabani.
Eh. Niko na baby yani, njoo kae huku. Kaa huku, mimi nakaa naye baby.
Hii nani Sabani?
Ah, huyu ndio nikakwambia supply na kufanyia supply.
Karibu dada.
Asante. Shikamoo boss.
Marhaba. Lakini pana mkia mimi bana.
Ah.
Naitwa nani?
Sheila.
Ah, Sheila. Jisikie kama iko nyumbani. Sawa?
Okay, asante, asante, asante.
Sasa Sabani, mimi napisha kidogo, nyinyi ongea bana.
Ah, na mimi bosi na bosi una hekima kweli yani.
Ah, hiyo mtu yako bana, lazima nawe jidai Sabani.
Sema.
Mwenyewe na msemo labda twende geto eh.
Sabani. Sabani.
Eh.
Wewe natafutia mimi chenchi bana, kama napata ila dogo dogo shughuli ya maji.
Maji.
Au maji iko kwenye friji?
Eh, iko kwenye friji ndani.
Lete ya maji mimi bana. Kama iko kwenye friji lete.
Haya.
Asante sana Sabani. Ah, mimi napisa, nyinyi ongea bana.
Haya, sisi tunapiga story tu hapa. Huyo ndo bosi wangu bwana. Anani mind.
Eh.
Anani mind kweli yani.
Akaa nakupenda bosi wako.
Ah, bosi wangu yani mwenyewe wewe angalia nyumba nzuri uone getu, mimi nyumba kama hii nayo. Kwetu sisi kijijini nyumba letu la udongo leo, lakini nipo kwenye sofa najiachia.
Jitahidi. Utapata tu Shabani, usio na wasiwasi.
Sasa baby, si umesema una haraka?
Na haraka Shabani, nataka niwahi watoto.
Ah, basi twende geto yani wewe.
Sabani.
Eh.
Narudi kiatu yangu nasahau nje bana. Hebu chukua kiatu yangu peleka ndani kule kwenye shelfu.
Ah, yani bosi ni. Leo yani.
Karibu sana Sheila bana.
Asante bosi.
Ile picha nzuri sana ile.
Sana nzuri.
Hii ndo ile naimba Mungu Baba, nataka mimi niwe kama ile nyingine. Mimi nataka kama napiga swaki iwe kama domo nyingine, si ndio hii?
Ndio hiyo hiyo.
Ah, naitwa nani?
Huyo anaitwa Kala Jeremiah.
Ah, okay. Hii.